Na dhahabu, si ndio? Kulikuwa na matunda, kulikuwa na mimea, kila kitu. Mungu akasema na kukabidhi wewe nani? Aliwakabidhi wanyama? Alimkabidhi Adamu, si ndio? Lakini wakati anamkabidhi akasema hawezi kuwa peke yake, hivi tu atavifanana naye, akaumbwa wa kufanana, akamtengeneza wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajasema uongo, akasema matunda yote ule, ile usipokuwa mti mmoja usifanye nini? Usile. Kuna mipaka, mipaka yako ni moja, mbili, tatu, mipaka hii, hata kama upande wewe ukisema mimi nimeokoka, kuna mipaka yako, si ndio? Sasa Adam na Hawa kwa sababu walikabidhiwa bustani, walipewa mipaka. Katika mipaka waliambiwa mule moja, mbili, tatu, na waliambiwa mtawale. Mwingine ana gauni nzuri, lakini anatamani la mtu mwingine, si ndio? Kwa sababu kuridhika hatufanyi nini? Haturidhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeambiwa kitu, ni vizuri kutulia na kusikiliza. Na kitu Mungu alichofanya alipomuumba Adam na Hawa, aliweka umoja. Aliweka nini? Kwenye umoja kuna ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wakiwa pamoja kuingiza kitu na kupanda ni ngumu sana, lakini unajua kabisa kitu alichokuagiza Mungu. Ukiingia kwenye wokovu, kila kitu unaelekezwa, usifanye moja, mbili, tatu. Kwani ni vitu vingapi ambavyo tunakatazana? Ni vitu vingi jamani, ni vingi sana. Tunaambiwa tusifanye hiki, tusifanye hiki, tusifanye hiki, lakini watu bado wanafanya. Kwani watu hawafanyi? Lakini pamoja na ujanja wake wote, ni mnyama aliyelaaniwa kuliko wanyama wote wa mwituni. Ukiwa mjanja sana, ndio unalaaniwa sana kwa sababu ya ujinga. Ni heri ukawa mtu ambaye hufai, ukajiona mjinga mbele za Mungu, ukasimama, utaona unafaidika matunda ya Mungu. Dunia inakuwa ngumu kwa sababu tunatoka kwenye bustani, tunakutana na mnyama ambaye ni mjanja sana, anaturubuni. Shetani anakuja anasema, kwa nini usifanye hivyo, usiende kwa mganga, mbona inawezekana? Sasa bahati mbaya usipokuwa makini, ndipo utashangaa, sasa ngoja niende kwa mganga, hili jambo mbona linaisha sasa hivi, angoja niende. Kumbe Mungu anataka angalie, je, wewe mvumilivu unamwamini Mungu? Kina madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine tunafarijiana kuwa hata nikifanya hiki Mungu atanisamehe, nitafanya hivi. Sio vizuri, nakwambia sio vizuri. Unajitengenezea maisha ambayo sio mazuri katika safari yako. Ile alama unaoiweka ni doa katika wewe, ni vizuri kuepukana nacho. Unasema nikifanya leo, kesho nitarudi kwenye mstari. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Zingine laana tunajitafutia sisi wenyewe. Unaanza kusema hili jambo lilitokea wapi, kwa nini linanisumbua? Kumbe wewe mwenyewe hukumsikiliza Mungu kipindi cha nyuma. Kumbe ungemsikiliza hata leo lisingetokea. Sisi ni utakuwa salama. Ukijinyima utakuwa unatembea na baraka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikutana siku kuna moja alikuwa anaeleza sema, yaani mimi dada nibahatishe kitu ambalo lina hela hela. Ubahatishe jina la hatari. Wewe baada ya kumwomba Mungu akupe mume, unatafuta mtu mwenye tafuta. Kumbe Mungu anajua ukioana na huyu kesho maisha yatafanya nini? Yatapanda. Lakini wewe unatafuta kwanza upande, alafu unataka